Dai kwamba hakuarifiwa kwa wakati unaofaa. Na wachuuzi na watu wengine waliokuwa katika soko la Keroka walishuhudia kioja pale mwanamume mwenye umri wa miaka 41 ambaye hufanya kazi ya kusukuma rukwama alipolazimishwa kuoga mbele ya umati wa watu. Mwanamume ambaye inadaiwa hajaoga kwa muda wa miezi kadhaa aliogeshwa mbele ya umati wa watu huku mkewe na watoto wake wawili wa kiume wakimtizama wasiweze kumsaidia. Wakazi hao walimwogesha kwa kutumia sabuni ya unga na hata brashi wakisema kuwa kususia kwake kwa maji kumekuwa ni kero kubwa kwao. Mbali na kumuosha pia walizifua nguo zake.
Intwe omanyete abanyagitari ntotageti igo, abanyagitari b'emete togotaka omonto orabase obwenera mpaka ebi tanyora oborwaire, anyore nonya na obere yaa nonya na obere tegokoria.
Ni vibaya sana mtu ukikaa mchafu, ni kama kudharau kazi yako. Kwa hivyo si unaona kama mimi nafanya kazi ya jua kali, si niko smart. Kwa hivyo sisi kama watu wa jua kali tusijidharau, tufanye kazi, tukae watu wasafi, hata tukue na afya mzuri.
Nguo mke yangu anaoga, anavua nguo. Anavua nguo, mimi nakwambia ukweli, anavua nguo. Lakini ukivaa mizigo kuwa chafu sasa mtu anasema uoge. Anasema uoge.